Na mpenzi mtazamaji wa Supa TV, tawi la Ikwiriri hivi sasa wakianzisha msafara wao kuelekea katika kituo cha kulelea watoto yatima, ambapo wao wamejiandaa kwenda kutoa pale msaada wa matukio mbalimbali pamoja na kuwapa hamasa na furaha. Hii ni wiki ya mwananchi, matukio mbalimbali yanayohusiana na wananchi. Hii ni heshima ambayo wanaikwiriri wameweza kuitoa katika eneo hili. Wananchi siku zote wamekuwa wakifanya matukio haya mbalimbali kurudisha katika jamii, imekuwa ni desturi yao. Nimeweza kupata nafasi ya kuongea baadhi ya wadau ambao wameweza kuongozana na mwenyekiti wa Ikwiriri kuelekea katika tukio hilo ambalo wanaenda kuwatembelea watoto yatima. Mzee, shikamoo.
Mambo vipi?
Mambo poa sana bwana. Watu kupitia Supa TV wangependa kutambua kwa majina yako yote matatu.
Mimi naitwa Shabani Kesi Kitumbi, ni mshabiki wa Yanga da Afrika wa kutokea Ikwiriri Rufiji. Tena leo ni siku ya furaha sana kwa sababu tunaungana na wananchi. Yaani neno timu ya Yanga da Super Sports Club ni timu ya wananchi. Kwa hiyo tuna fursa na sisi tukawasaidie vijana wetu kwa kuwa nao wapo jamii ya nchi hii, basi ni sehemu yao ya furaha kama tulivyokuwa furaha ya wananchi. Kwa hiyo mwananchi yote leo ana siku ya furaha kwa ujumla.
Wanaikwiriri mmekuwa na mwendelezo wa matukio haya, hamjaanza leo. Matawi ni mengi, matawi yamejipanga ipasavyo. Utofauti wenu nyie ambao mpaka hivi sasa kwa mtazamo wako unauona bwana, sisi tawi letu la Ikwiriri lina utofauti mkubwa sana na matawi mengi, hususan Dar es Salaam, Pwani na maeneo ambayo jirani.
Yaani kwa swala hilo hatujaachana sana kwa sababu sisi ni watu wa Ikwiriri, tunaungana na jamii wenzetu. Kwa hiyo na hata wao tunawahamasisha wenye matawi ya Yanga wafanye kama tunachokifanya sisi, ni wawe mfano kwetu wa kutuiga kwa sababu ni yote ni Yanga. Kwa hiyo hatuna ubaguzi kusema kwamba baba sisi tuko mbele zaidi ya hao, hapana, wote ni kamba moja.
Hii ni Ikwiriri na rasmi kabisa siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 ndio itakuwa hitimisho la siku ya mwananchi ambayo inafanyika mara moja tu kwa mwaka. Wewe kama mdau, kama mwanachama ambaye unatokea katika klabu yako pendwa Dar es Salaam Young Africans, umewaandaa vipi watu wako kuelekea katika siku hiyo ambao kiukweli kabisa ni siku kubwa ambao wengi wao sasa hivi wanaona kama ndo siku kuu, yani ukiachana zile siku za kitaifa basi inafuata siku ya mwananchi.
Yaani kuandaa, yani sina kubwa sana la kuambia, ila matukio nadhani wenyewe wanayaona kwamba nini Yanga inafanya kwenye wiki hii. Kwa hiyo yani kwa hapo wenyewe nadhani watakuja kujionea, sio kwamba labda ati niwaambie, wenyewe wanajionea. Huu mwanzo tulioanzia na tutaendeleza hivyo mpaka siku ya tarehe 6 ya hitimisho letu, kikubwa tu watakiona.
Watu kutoka Ikwiriri tutarajie idadi ya watu wangapi au makosta mangapi atatoka huku bwana kwenda kujaza ule uwanja, na tuwatarajie kufika majira ya saa ngapi?
Yaani mpaka sasa kwenye idadi ya watu ambao watakao kwenda na orodha ya Costa 7, yani mpaka hivi sasa na bado watu
Bwana, kosta ngapi?
7 na bado wanaendelea kumiminika. Sijui mpaka siku nadhani tutafunga barabara ya Kilwa Road. Kilwa Road lazima ifungwe siku ya 6.
Yaani mtakuwa mmetisha sana kwa sababu
Hicho naamini ninachokwambia, Kilwa Road itafungwa. Tena tutaongea na kamanda wa mkoa wa Rufiji wa mkoa wa Pwani wa usalama barabarani. Tena tupe mwongozo kwenye hili, maana ni msafara mkubwa hiyo siku. Tumechelewa saa 4:30 5 tumeingia Taifa.
kosta 7 ni zaidi ya watu 100 na.
Yaani mpaka sasa nadhani bado tuna muda mwingi. Hizi siku 2-3 zilizobaki sidhani kama hatujakisiri hii njia.
Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari sana.
Salama sana. Kijana wako umeweza kumsikia hapa, ameweza kuongea mengi sana zaidi ya kosta 7. Ujue tumeweza kuzunguka maeneo mengi sana kuelekea katika wiki ya mwananchi. Watu wengi wameweza kunadi especially katika wiki hii ya mwananchi. Hamna aliyezidi kosta 7. Kosta 7 ni nyingi sana. Alafu ni watu, idadi ya watu wengi sana. Kwa upande wako ilikuchukua ugumu vipi kushawishi ama kupata zaidi ya hizi kosta 7? Kosta 7 ina idadi kubwa.
Sisi tumejipanga vizuri tu katika hii sherehe ya wananchi. Kosta 7, huyu kasema kosta 7, hiyo itazidi 1 kwa 8.
Bwana, wewe kama wewe.
Kama mimi Mimi kama mimi. Huyu kasema 7 lakini itazidi 8. Manake watu wanamiminika huko kwa Chanoga. Wanakata tiketi.
Ndio. Tukirudi katika sasa ili jambo rasmi ambalo mmeweza kuandalia watoto yatima, mnaenda kuwatembelea. Je, ni matukio gani ambayo mmeweza kuandalia Zawadi ipi ambayo watoto hao watarajie kutoka kwenu? Vipi?
Zawadi nyingi tu tunazipeleka kule.
Watoto wote inasemekana ni wananchi.
Watoto wananchi na zawadi chungu nzima tunawapelekea wale ndugu zetu.
Nikushukuru sana mzee. Niko hapa na baba mwingine ambaye yeye pia ataweza kuongea machache na kujitambulisha ili wananchi kupitia Supa TV waweze kumjua. Mzee, shikamoo.
Marahaba, marahaba.
Wananchi wangependa kukutambua kwa majina yako matatu pamoja na nafasi yako katika tawi hili la Ikwiriri.
Mimi naitwa Edward Jonathan Ntemi au maarufu kama kwa hapa Ikwiriri wananijua kama Lowassa.
Na umefanana naye kweli?
Hakika, na ndio maana wakanipa jina Lowassa. Sio mimi nimejiita, wamenifananisha wao.
Mzee, wiki ya mwananchi hii itakuwa mara kwa ngapi kwenda kushuhudia siku hiyo?
Mimi ni mara zote, kwa sababu Yanga naipenda, ni mara zote, siwezi kuhesabu kutokana na umri wangu huu, lakini Yanga ninayo muda mrefu. Kwa hiyo nimesherehekea kwa muda mrefu.
Kwako Yanga ni damu damu.
Damu damu ni zaidi ya damu kabisa.
Siku ya wananchi inakaribia, ambayo ukikadiria kabisa bado siku mbili mpaka kufikia kilele cha siku hiyo. Umeweza kuiona Dar es Salaam Young Africans yako ya msimu uliopita imeweza kunyakua makombe yasiyopungua matatu kwenda juu. Wewe kama wewe ambapo unaifuatilia, mdau mkubwa sana wa Dar es Salaam Young Africans, unaiona Yanga msimu huu ikianza vipi? Matarajio yako wewe kabla ya msimu? Maana jana TFF wameweza kutangaza ratiba rasmi ambayo Dar es Salaam Young Africans wanaweza kukutana nayo msimu huu.
Yanga sisi tunaenda kuanzia tulipoishia msimu uliopita, na viongozi wetu wa Yanga wanajua mapungufu yalivyokuwepo, wamejaza, wameboresha timu. Hatuangalii na hatushindani katika uwanjani, ndio tutakutana na kila timu. Nina uhakika tutafanya vizuri zaidi kwa sababu tumeboresha, hatujabomoa kikosi, tumeboresha. Kwa hiyo nina imani msimu utakuwa mzuri, na Mwenyezi Mungu anajua kwamba sisi ni wananchi, na wananchi kwa sababu ni kundi sehemu ya jamii, Mungu atakuwa pamoja na sisi, inshallah tutashinda.
Asante sana mzee.
Asante, asante.
Mtazamaji kupitia Supa TV bado nina mwendelezo wa matukio mbalimbali ambapo nipo na wazee wa tawi la Ikwiriri ambao wamejipanga ipasavyo kuelekea katika kituo cha watoto yatima kutoa baraka zao kuelekea siku ya mwananchi. Bado sijamalizana nao maana wapo wengi kweli kweli. Nipo na mzee wangu hapa ambaye yeye atajitambulisha kwa majina yake yote matatu ili wananchi kupitia Supa TV tuweze kumjua. Mzee, shikamoo.
Marhaba bana, habari yako?
Habari yangu nzuri sana. Wananchi kupitia Supa TV wangependa kukutambua kwa majina matatu na nafasi yako katika tawi hili la Ikwiriri.
Kwa majina naitwa Hemedi Salum Kitawine, ni mjumbe wa kamati kuu wa tawi la Yanga Ikwiriri.
Mzee, Yanga kwako ina maana gani?
Yanga mimi nafikiri kwangu maana yake ni timu ambayo ya wananchi ambayo inafanya matukio mbalimbali na hususani katika wiki ya mwananchi kutoa zawadi mbalimbali, na sisi kama unavyoona tumejipanga katika hilo. Pia tu niendelee kuambia wananchi ambao wanayetuona kwenye media hii, sisi tunahitaji kufanya matukio mbalimbali kama wanatawi, sio hapa tu, mpaka sita nafikiri watakayeangalia yule game wataona kitakachokifanya siku hiyo. Pia tuna surprise kubwa sana ndani ya hiyo siku ya tarehe 6, itakuwa surprise kabambe, haijawahi kutokea tokea wiki ya mwananchi. Hiyo ni kubwa kuliko,
Wananchi wategemee kitu kikubwa.
ni kubwa kuliko siku ya tarehe 6 mwezi huu, siku ya wananchi kilele chake. Wanatawi wa Ikwiriri wanataka kutoa surprise kubwa kuliko ndani ya uwanja wa Mkapa.
Wewe kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambaye pia ni kiongozi wa tawi la Ikwiriri, una lipi la kuwashauri wanatawi wengine hususan ambao bado hawajajitokeza katika jamii kutoa msaada wa matukio mbalimbali? Maana huu umekuwa ni utamaduni wa Dar es Salaam Young Africans. Tukiongelea Yanga tunaongelea Dar es Salaam, tukiongelea Yanga tunaongelea mikoa yote, tukiongelea Yanga tunaongelea Tanzania nzima. Lipi la kuwashauri wanatawi wengine kuelekea katika wiki hii?
Mimi ninachoshauri wanatawi wengine, kama unavyoona sisi tunachokifanya hiki na klabu kama anavyofanya, na wao pia wawe na mwendelezo huu, waanze haya matukio kutoa misaada mbalimbali kwa vituo vya watoto yatima, iwe hospitali ama hata kufagia barabara tu inatosha, itakuwa ni moja ya kujitoa katika siku ya wananchi.
Nikushukuru sana mzee.
Asante, asante.
Na mtazamaji wa Supa TV, mmeweza kuwasikia wazee wakisema mengi sana bwana, eh?
Wamesema mengi kweli kweli kuelekea katika kilele cha siku ya mwananchi. Wengi wao wameweza kujinadi, wengi wao wameweza kusema faraja walionayo na jinsi wanavyojisikia katika kujitolea kwa jamii. Huu umekuwa utamaduni wa Dar es Salaam Young Africans, hawajaanza leo, wataendeleza, na hivi sasa wameweza kufika rasmi katika kituo cha kulelea watoto yatima hapa Ikwiriri. Wameweza kuandaa matukio mbalimbali sana kwa